Naam, karibu tena mtazamaji. Wafanyikazi wote katika kampuni ya maua ya Finlays iliyoko katika kaunti ya Kericho hawatakuwa na kazi ifikapo tarehe 25 mwezi wa Disemba. Hii ni baada ya usimamizi wa kampuni hiyo kutangaza kusimamisha operesheni zake kutokana na kudorora kwa mauzo ya maua. Pameshuhudiwa vile vile kizaazaa katika kiwanda hicho wakati ambapo mmoja wa wawakilishi wa wafanyikazi na mwandishi wa habari walipozuiliwa kwa muda walipotaka kuangazia swala hilo.
Wakenya watakapokuwa wakisherehekea sherehe za Krismasi za mwaka huu, wenzao 1,100 ambao ni wafanyakazi katika kiwanda cha maua cha Finlays watakuwa wanaomboleza, kwani ndio siku ya mwisho kwao kuajiriwa katika kiwanda hicho. Kulingana na barua iliyoandikwa na meneja mkurugenzi wa kiwanda hicho Steven Scott, nikinukuu, kutokana na kudorora kwa soko la maua la kimataifa, bei ya maua imerudi chini. Aidha, changamoto kama kudorora kwa thamani ya shilingi, hali mbaya ya anga na gharama ya juu ya wafanyakazi. Usimamizi wa kiwanda cha Finlays umeamua kufunga operesheni katika mashamba ya Chemirei na Tarakwet mapema zaidi ya tulivyokuwa tumetangaza awali. Mwisho wa nukuu. Barua hiyo aidha inasema na nanukuu, wafanyakazi wote watatumwa nyumbani kwa kuzingatia sheria za leba. Mikataba ya maelewano ya sasa hata hivyo itaheshimiwa na wafanyakazi wote kulipwa. Mwisho wa nukuu. Aidha, pameshuhudiwa kizaazaa katika kiwanda hicho hii leo wakati mmoja wa wawakilishi wa wafanyakazi Dickson Sang pamoja na mwanahabari wa gazeti la Standard walipovamiwa na walinzi wa kiwanda hicho na kuzuiliwa walipokwenda kuangazia swala hilo.
We were detained, we were stopped. We were on a public service vehicle with one of the press guys from Standard Media. And as we approached as we just stopped, as the driver stopped at the barrier, the James Finlay's contracted cards of KK forcefully removed us from the vehicle, inside the vehicle. It's like they had some people that we were on our way to Finlays. So they stopped the vehicle, they forcefully removed us and detained us for another hour now inside their barrier cells. Or for reasons we were not told what were the reason behind our detention.
Kiwanda hicho kimekuwa kikigonga vichwa vya habari kwa madai ya kuwanyanyasa wafanyakazi. Alan Ochanda, KTN News.
Kampeni za